Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys are enjoying the show. Kumbuka leo ni Friday. Sisi tunakuanzishia burudani tu, then baadaye baadaye huko utajisoti mwenyewe, au sio? Kila usafi tu. Yaani sisi tunakuanzishia, wewe utajisoti.
Yeah, kama Tibo alivyokuambia pale mwanzoni kwamba on Monday ratiba ya 5 Select itabadilika kidogo kwa sababu ya SportPesa. So SportPesa Super Cup inaanza Jumatatu kabisa, ndo mwanzo wake, na zitakuwa zinacheza timu mbili kutoka Tanzania na Kenya.
Yes.
Okay, kwa mwanzoni, kwa hiyo siku ya Jumatatu.
Yes.
Kutoka Tanzania timu kutoka Singida ndio itakuwa inawakilisha Tanzania, na kutoka Kenya timu ya FC Leopard ndio itakuwa inacheza.
Yep.
So yani unakosaje ni kwa mfano. Alafu mind you, at the end of the day hizi timu zikishacheza, mshindi akipatikana anaenda kucheza na timu ya Everton. Hiyo timu naisikilizaga like on TV and all stuff, lakini at the end of the day hiyo timu itacheza na Everton. So ni game ambayo lazima uiangalie, sio ya kukosa, na ujue atakayefika mpaka mwishoni na kucheza na Everton atakuwa ni nani. Mind you, Jumatatu Tanzania na Kenya ndio wataanza kucheza, alafu siku zingine of course tutakuwa tunakupa information. Jumatatu show ya 5 Select itakuwa inaanza saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 mchana, so usikose. Nawaambia wenzako wasitune in saa 11, of course waangalie saa 11 kwa sababu ya SportPesa, lakini for 5 Select itakuwa ni time hiyo.
Naam, hivyo tu kila usafi. Nakumbuka kati Everton walivyopost mara ya kwanza kabisa kwamba wata visit Tanzania very soon nini.
Okay.
Unajua wakapost pale pop up kwenye Twitter na nini. Kuna jamaa chini aliandika half of the squad will come back with HIV AIDS. You know, I was like, hey, inaona yani noma, yani kuna watu ambao hawakwepeshi yani.
Oh, why are they so shady?
Yani fresh tu kwamba acha niliue ili hapa.
Lakini possibility sio huo ugonjwa.
Nani possibility nini?
Just saying, guys.
We.
Alright, jana nilitoka na povu sana. Something was very personal to me. Mtu alikuwa si nini, anakuwa na mambo ya ajabu, lakini today na wapa madongo kwa wale watu ambao hawajali wenzake.
Dongo letu la leo.
So make an effort kwa ajili ya kumpenda rafiki yako ama baby wako, kitu chochote ambacho yuko close na wewe.
Oh.
So kama unampenda, onyesha effort, mjali kwa kumuonesha kabisa. Kama ni best friend wako, mjali.
Pige simu, mtumie message.
And nini, special thanks kwa my best friend Miranda. She made a lot of effort yesterday to just make it up to me. And it's kwa sababu nilimani kwenye TV, but anyway, I love you, Miranda. Duh.
Kitu. Oya, tuko na wageni studio pia time hapa ni time ya kuweza kuwafahamu ni kina nani na ni lipi ambalo wanalifanya uko nje. Yes.
Eti uko nje.
Naam. Tunajua humu tuko studio, kwa nje huko studio anafanyaga nini mwenzangu? Tuanze kule.
Naitwa Pink Poknut, ni video vixen Tanzania.
Bwana we, Pink Coconut. Nice. Karibu sana 5 Select.
Asante.
Naam, hapa
Naitwa Pichena, ni video vixen hapa Tanzania.
Video Vixen. Kwa leo tuko na Video Vixens in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business like that. Tuanze na Happy au? Tuanze na Happy. Niseme kama video nyingi sana zimetoka kwa wakati mmoja, alafu wewe ukiwa unahusika ndani. Yaani mara tukipremia video hii tunakuona, tukipremia video ile tunakuona. Vipi hizi deals zinakudondokea nyingi sana nini?
Yeah, ni kweli zinakuja zenyewe.
Zinakuja zenyewe.
Yeah.
Inakuwa au mtonyo, inawezekana mtonyo nao bei rahisi na bei cheni.
Naona mtonyo tu nalipo kawaida na tunaelewana.
Na vipi unaonaje wewe industry? Kwa sababu umeingia kwenye game na tayari mwamko unakuwa mkubwa, unahisi ni uzuri wako ambao unakufanya wewe uonekane video nyingi au ni kazi ambazo unazifanya unaonekana unafanya kazi professional sana? What's up?
Nadhani kwa jinsi ninavyofanya kazi. Yeah.
True that, true that.
Au hiyo niliyokuambia.
Pink. Inawezekana. Pink, mambo
Yeah, I think hiyo pia inakuwa ni sawa.
Poa.
nzima.
Yeah.
Kuna kipindi fulani kwenye game kama ulipotea hivi, ukawapa nafasi kina Happy pia aweze kushine kwenye videos na nini.
Yes.
What's up? Ilikuwaje?
Ni kwamba dili ziliisha, walisha kuzoea sana au ilikuwaje?
Hapana, nilikuwa napumzika tu katika game, imradi rafiki zangu, ndugu zangu nao waamke.
Bwana we.
Mtu anawezaje kupumzika kwenye kupata pesa?
Hey!
Maana si ndio ilikuwa ni kazi yako hiyo.
No.
Sogeza mic karibu.
Unajua kuna vitu vilikuwa vinaingiliana like payment haziendi sawa, kwa hiyo nilikuwa najipanga ili mradi nikirudi niwaambie kwamba Tanzania nimerudi kweli yani. This time I'm real.
Okay. Sasa hivi umerudi mpaka toka time ya kurudi kwenye video, umeshafanya video ngapi mpaka sasa hivi?
Yeah. Kama 10 hivi.
Kama 10.
Yeah.
Na vipi unaonaje? Sababu mtu mwingine anaona amefanya video nyingi sana atachuja very soon. Mwingine akwambia no, akafanya video nyingi sana ataonekana na zaidi na zaidi. Wewe unazungumziaje?
Kufanya video nyingi sio kuchuja. Kuchuja ningetoa reason nyingi kwa sababu ya mtu kuchuja, lakini sidhani kama nitakuja kuchuja kwa muda mfupi.
Kwa Kwa videos nyingi kuonekana na video vixen wale wale inakuza ama inadidimiza industry ya video vixen, kwa sababu video vixen wako wengi sana, wanashindwa kupata opportunity ya kuonekana kwenye videos, wanaitwa ni wale wale wa kila siku. Do you think inakandamiza au ni kawaida?
Kwa upande wangu naweza nikasema haikandamizi wala haiwadidimizi watu wengine wala kwangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa mtu akisema nataka kufanya kazi na Pink kwa mfano, mimi nafanya kazi yani ukinipa kazi nakamua. Kwa hiyo mtu next time anaweza akasema yule girl alifanya vizuri, kwa hiyo nataka kumuita tena, na ndio maana hawanichoki kila siku najiongeza hivyo.
Okay.
Unadhani tofauti yako ni ipi na video vixen wengine?
Hapo.
Tofauti yangu mimi nafanya kazi kwa bidii. Vixen wengine nikija kuongelea siri zao, like una date na director, what do you think kwamba utakuwaje mbele?
Bana we. Pom, limeenda.
Mwenzangu.
Guys, tufungue safe time hapa ili tuweze kudondoka na zile point kadhaa kuhusiana na yale matunda ambayo ni muhimu sana katika afya yako na mwili wako pia.
Funky Friday, a 5 select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Ni Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, a 5 select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Ni Funky Friday, Funky Friday.
To be honest, Tibo ndo amenifanya nikatafuta huu mchongo.
Naam, naam.
Sijui ni kwamba alikuwa anaumwa au daktari anakula sana matunda and au alipewa ushauri wa kutumia matunda.
Mimi nakula sana matunda mimi. Nataka watu wajue faida za matunda. Nakula sana matunda. Unajua kuna watu wanasubiri mpaka doctor mwambie kula matunda, kula matunda.
Yes.
So inabidi mtu ajue.
Yes.
Mtu mwingine anakuambia ah, doctor kaniambia nile maembe, sasa maembe anaongeza nini?
I know.
Yes.
Alright, tuanze na parachichi. Matunda ambayo yanaleta kinga sana na yanasaidia katika mwili. Parachichi ni dawa ya ngozi na unaambiwa ina potassium nyingi sana kuliko ndizi. In case you didn't know.
Yeah.
So kwa wale wakina dada ambao mimi nina chunusi nataka kutreat ngozi yangu, sometimes unaweza ukachukua parachichi ukapaka usoni and trust me inasaidia ngozi yako inakuwa nyororo sana. Hamna haja ya kwenda dukani kununua nini wala nini. Parachichi lako linatosha. You get it? So faida ya parachichi.
True that.
La pili ni chungwa. Of course chungwa ina vitamin C ambayo inasaidia kwenye masuala ya mafua, lakini kingine pia unaambiwa inasaidia kukinga na kansa ya mapafu na pamoja ya ngozi. So kama umeshaanza kuona dalili yako mara kidogo tu unapata allergies ama unapata mba, unapata nini, jaribu kutumia machungwa zaidi kuepukana na hiyo swala, kwa sababu chungwa inasaidia sana. Kingine, tunda lingine ni tikiti. Well, madokta wamegundua kwamba ina prevent magonjwa ya moyo na pia inasaidia na masuala ya pressure. So akina mama zetu wale ambao wana pressure ya kupanda ya kushuka, tujaribu kula matikiti mengi kuepukana na hayo magonjwa jamani. Then embe, my favorite. Napenda sana maembe. Well, inapunguza cholesterol kwa wale akina dada ambao wanapenda kupunguza unene na vitu kama hivyo. Cholesterol na pia ina improve afya ya macho. Kwa wale wanaovaa miwani, I'm sure pia hii embe it's a good thing for you guys, inabidi mle sana kwa ajili ya kuimprove afya ya macho.
Brings out the eye in you.
Na tunda la mwisho, well, ni ndizi. Yaani nimejaribu kutafuta matunda ambayo yanapatikana hata magengeni, so hamna haja ya kusema eti hili tunda silifahamu. Ndizi inasaidia kupunguza risk ya kupata asthma, pumu, na pia inasaidia na constipation, choo kigumu. Yaani nimejaribu kutumia ile lugha hiyo, choo kigumu sana. So wale ambao sometimes wanapata hiyo tatizo wanaweza wakatumia ndizi. Unakula nyingi. Na pia wale ambao wanafanya marathon huwa wanapewa ndizi, au kwenye tennis inawapa energy nyingi sana.
Kuongeza boost, eh?
So matunda yana faida nyingi sana.
Yeah.
And thank you.
King Shua anakulaga sana ndizi.
Oh my God.
Kupata haja kubwa laini. Hola, Shimi, you're welcome, my dear, you're welcome. Ah, tufunge safe, tufunge safe.
Thank you. Oh my.
Ni furahi.
Okay. Well, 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 well. Guess what? Leo ni Ijumaa nyingine tena I hope you guys mna vibes za weekend kwa sababu sisi vibes za weekend tunazo. It's funky and it's Friday. Wacha nani wewe, au sio?
Ingia Facebook uniambie ni couple gani unaipenda zaidi hapa Bongo. Yaani chemba topic yetu ambayo tutakaa baadaye tutadiscuss, lakini kwa Facebook endelea kudondosha comment zako kibao.
Alafu msituambie couple yako maana mchelewe kusema oh couple yangu mimi. No, tunaongelea famous couple.
Au ya babangu na mamangu, tunazungumzia famous.
Famous yani wasanii Jux na Vanessa, sijui nani na nani, nani na hivyo.
Ah.
Au yeah.
Hata ile ya nani? Ya kina ya Uncle Magu. Hata pia ni famous couple.
Oya. Noma. Mpaka sasa hivi umeshafanya video ngapi Happy?
Oh my God.
Mpaka sasa hivi nimefanya video kama 5.
Kama 5. Vipi, unaona ni kitu ambacho unaweza ukaendelea kufanya as kazi yako kama kazi au itakuwa ni part time tu ikitokea deal fresh?
Nadhani nitafanya kwa sababu ikitokea kazi nafanya pia kwa sababu naangalia na malipo. Ikitokea tumeelewana na msanii vizuri, akanilipa vizuri, naenda kwenye.
Okay, true that.
Hivi unadhani shida inakuwa wapi? Hili swali ni kwako na Pink. Kwa nini video vixen na industry haijakuwa to a point kwamba tunaona kina Wizkid wanatafuta madem kutoka Bongo na vitu kama hivyo? Kwa nini hatujafikia hapo bado? Muziki umekuwa mkubwa, wanafanya collab za nje, lakini kwenye video vixen nahisi kama bado hatujafikia pale. Shida inakuwa wapi? Tuanze kwako Pink.
Mi shida naona sana. Kwa mfano mtu unajiita modo, si ndio? Unaitwa kwenye kazi, ukafanye kazi, mtu unaenda kufanya bure, unafikiri utafika mbele? Huwezi kufika. Yaani kufanya kazi bure, wanadharau models, maybe unaweza ukapewa 50,000 uko, kwa hiyo hatuwezi kufika mbele.
Nice. Okay, kwako.
True that, true that, true that.
Mi nadhani shida ipo kwa baadhi ya madirector pia bado hawajatuchukulia kama tunahitaji kuheshimika kabisa, like model kabisa wa Tanzania. Wenyewe wanatuchukulia tu like mtu unafanya kazi, baada ya kazi mnaelewana fresh. Mkishamaliza kufanya kazi anaweza akwambia sina hela, sina hela. Baadhi ya hao madirector ndo bado hawajaelewa umuhimu wetu sisi ma models. Hilo ndio tatizo kubwa.
Models pia mnakuwa hamna umoja.
Yes.
Why is it? Kwa nini inakuwa hivyo? Na unasikia nimeitwa kwenye video mimi happy na Pinky atakuwepo. No, yani hamna ile ushirikiano. Why is it like that? Kwa nini? Ni kwamba kila mtu anajiona yeye mzuri zaidi au
Amna. Kwa mimi yani haiko hivyo.
Sogeza microphone.
Yeah, kwa mimi haiko hivyo. Mtu akinitaka maybe Pinky nitafutie marafiki zako, nitafutie China. Naambia unamlipa shilingi ngapi? Cha kwanza kumuuliza hivyo, unamlipa shilingi ngapi? Kuna mwingine anakuambia nitafutie rafiki yako afu amlipi. Inakuwa sio vizuri.
Tatizo
Yeah.
Hivi kiwango chako cha mwisho cha kufanya kazi cha pesa ni shilingi ngapi?
Bei ya mwisho kabisa tuseme hapa ndo umemwonea huruma msanii.
Yaani underground ndo anaanza unatoa support.
Da, yani hilo swali. Underground akija akitaka kazi na mimi tutabagain. Baada ya kubagain tutajua tunalipanaje, si unajua?
Okay, utaanza naye shilingi ngapi? Okay, kuanza naye ili uweze kushuka naye 500,000, alafu ndo utashuka.
500,000 hivi, 400,000, yeah. Yeah.
Okay, good stuff. Naam, ni video vixen yupi ambaye Happy unamtazama kwenye industry na unaona anafanya vizuri kwa mtazamo wako wewe?
Kwa Tanzania
Kwa Tanzania, yes.
kwa sasa hivi hapana.
Hapana eh? Oya, gonga hiyo video sasa tuone mabinti na kazi zao.
Funky Friday, Funky Friday.
Vipande tulikuwa bado hatujamalizia, mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo makeup ile
Ikawa inatoka au?
inatoka.
Bwana. Makeup artist ulikuja naye wewe au wao ndo waliprovide au ilikuwa makeup zako tu?
Makeup artist aliletwa na director.
Na director.
Yeah.
Okay, good stuff, good stuff, good stuff, good stuff.
I think tuangalie video ya pili ya Pink, tuangalie amefanyaje kwenye video yake.
Back in the building like that. Kuna kipindi nilikuona uko Bennett sana na Harmorapa.
Harmorapa.
Ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni mahaba ya kweli? Sogeza mic karibu niambie.
It was video.
Ilikuwa video.
Yes.
Video gani mlikuwa mnashoot?
Ile Harmorapa kiboko ya mabisho.
Wewe mabisho.
Yeah.
Kwa baada ya hapo connection ikakuwepo kuwepo sana, ila at least tukimzungumzia Harmorapa na wewe pia uwepo au?
Okay. Haya.
Hapana. Nilitafuta tena kwenye video ya pili inaitwa nini?
No ndo.
No. Kuna nyingine imetoka juzi inaitwa movie ya Kideo, yeah.
Okay.
Niite kideo.
Okay. Unajitoa sana kwenye video zako, yani unajituma.
Unajituma, yani unajituma kwenye video
Is it kwamba unapenda kazi yako au ndo unajipromote yani uonekane kwamba mimi nipo, mimi naweza kukata kiuno, mimi naweza kufanya hiki?
kiaina. Yaani kwamba mimi nafaa.
Is it kwa sababu ya kazi yako, kwa ajili ya video, ni kwa ajili yako mwenyewe?
Au markets.
And marketing.
As nilivyosema before, unajua huwezi kuwa modo kama upendi kazi yako, utakuwa basi muuza sura. Mimi nafanya kazi kwa bidii zote, mradi hata mtu akiniona kwenye video anasema Pink, namtaka yule nifanye naye kazi.
Yule okay.
Yeah.
Ni katika video zote ambazo ushai kushoot, ni ipi ambayo uli have fun sana ukiwa location? Sababu mimi najua watu wakienda location wana enjoy sana.
Yeah.
Ni ipi?
Ni ya Belle 9 na Jinako. Inaitwa Swadinas, yeah.
Swadina, ole, ole.
Yeah. Oli. My number one, ne, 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 yeah, yeah, yeah.
Ole, hiyo hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ni msanii gani hapo unatamani sana kuwa kwenye video yake? Hata akikwambia bure, yani utasema fresh, yani kwa sababu ni unamkubali au ni yupi?
Yupo, lakini siwezi kufanya kazi bure na msanii.
Na okay, ni nani ambaye unatamani kuwa kwenye video yake?
Nadhani Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Oh my God.
Na utamcharge shilingi ngapi?
Utamcharge shilingi ngapi?
Kama milioni 1.
Hiyo milioni 1 uko ndani unafanyaje?
Milioni 1.
Unapiga sarakasi au?
No, kwa sababu yes, Diamond sasa hivi ni mtu mkubwa mnajua.
Kweli.
Kwa na wanatoka hapo wanaenda kutafuta models nje na wanawalipa zaidi.
That we know. Yaani package yako ya milioni 1 inampa Diamond nini na nini na nini?
Jinsi nilivyo na kujituma pia kwenye video yake. Nataka vijituma.
Unajua mimi hata wewe Shimo ukienda dukani ukaenda kununua kitu, yule muuzaji anakuangalia kwanza. Hii 60,000. Alafu kuna mtu mwingine anaweza akaingia dukani, yule muuzaji akamwangalia kwanza akamwambia hii 20,000. Umeelewa? Kwa hiyo yani Mondi kaishaonekana kwamba Mondi, Mondi. Kwa hiyo tupige milioni.
Milioni 1.
Wanasemaga ni CHEMBA, au sio? Design kama ni muda wa kudiscuss ile topic ambayo tunayo mezani. Ni couple ipi famous ambayo unaikubali kinoma noma na kwa nini maybe pia tuambie, au sio?
Yes, lakini mind you on Monday SportPesa Super Cup itakuwa inaanza rasmi Jumatatu, ambazo itacheza nchi mbili, nikimaanisha Tanzania pamoja na Kenya. Tanzania atacheza Singida, atawakilisha Tanzania kwa Jumatatu, na Kenya atacheza FC Leopard. Okay? Hiyo ni Jumatatu ndio mechi zitakuwa zinaanza. Of which mwisho wa siku atakayepatikana mshindi ataenda kucheza na timu ya Everton. So all you have to do ni kufuatilia sana SportPesa kuanzia Jumatatu mpaka pale mwishoni, yani utakapojua Everton na atakayekuwa ameshinda atakuwa ni na I know, mimi sifuatilii mpira but I have to.
Sasa sipati picha, sijui atafungwa, sijui Everton atashindwa, sielewi. Sema wabongo sio wabaya wakabumbu sasa hivi tumeiva.
Mashindano. Wow! Yeah, we are.
Unaona Serengeti Boys wale mpaka wamelia maskini yani.
Oh my God. Oh.
Anyway, fresh, tutajua tu. Guys.
Okay, kwenye kapo Pink, ni kapo ipi unaikubali?
Aika na Nario.
Oh, wow.
Oh.
Nilikuwa nishawasahau. Hao nao kumbe wapo.
Oh my God, welcome to my world. I was like, oh, I forgot them. Nilikuwa nimesahau.
Yaani wamekuwa too much of a couple mpaka wamesahaulika.
Nice. Wamesahaulika, wanaonekana ni kawaida.
Nice, nice, umetisha you.
Kwako?
I say nadhani Pinky Kaniga.
Na ulikuwa unasema Aika na Nahreel.
Na Vikenzo, yes.
Ah, true that. Shimi.
Mabeste na mke wake. They're so cute. Lisa.
Ah, wow.
Yeah, they're so cute. I love them.
Safi sana.
Kwako?
Zari na Diamond. Nice couple.
Umeona the tension like everyone was
Yeah.
pamekuwa na this tension like ah.
Hey! Zari ya siku yani unahitaji kuhangaika. Wewe umeona Zari akipiga picha na Mondi yani kuna zile picha fulani unaona kabisa hizi couple za kibabe yani hii couple hii ya kusubiri yani.
Dondosha comment yako ukiniambia ni couple gani ambao unaikubali kupita nyingine and stuff like that. Thank you guys so much. Pink, wanakupataje Instagram?
Wananifollow kupitia Pink Poknat tu.
Pink Coconut. Okay.
Kwako?
Na napatikana Facebook, Instagram kwa Happy China.
Happy China.
Happy China.
Karibuni sana. Indo 5 Select by the way. Mimi napatikana kwa T-Boy 360 mitandao yote ya kijamii. Yeah, T-Boy 360.
360. Inapatikana kwa Vanilla Drama, haina double L, haina nini. We love you guys so much. Jumatatu tukutane saa 6:30.